Jamii ya kifugaji kama historia lakini pia kama desturi na mila zao inaendelea na sherehe mbalimbali za mila, hasa kuelekea mwishoni mwa mwaka huu na mwaka kesho ya kuvuka rika moja hadi jingine. Katika kata ya Mfereji, Mr. Oloidiko ambaye ni rika la Irmirishi, yani baba mzazi wa Irmegoliki maarufu kama Korianga, hii leo amechinja dume la rika, na hii ni kielelezo tosha kwamba amefikia hatua ya uzee ambapo vijana wanaofanyiwa sherehe za mwisho kuelekea kwenye jando maarufu Irmegoliki ni wa kwake. Lakini katika sherehe hizi viongozi mbalimbali wamekuwa wakihudhuria wa chama serikali, ambapo pia mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Monduli ndugu Kisioki Moitiko na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi wilayani Monduli wamewataka jamii hiyo kuwapeleka watoto shule kama ambavyo wanatii mila na desturi na kuhimiza wananchi kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kupiga kura pale tu mlango utakapofunguliwa. Lakini pia kwa upande wake Daniel Porokwa aliyekuwa katibu wa waziri mkuu mstaafu hayati Edward Lowassa akizungumza kwa niaba ya familia hiyo ya Porokwa waliochinja dume hilo la rika, ameendelea kuwatia moyo viongozi wanaojitahidi kuleta maendeleo katika jamii, hasa mwenyekiti wa wazazi wilayani Monduli ndugu Kisioki Moitiko, pamoja na kutoa salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara Peter Toima kuhusu ahadi aliyotoa siku za hivi karibuni kuhusu ujenzi wa shule ya msingi Imbopong katika kata hiyo hiyo ya Mfereji, na kwamba ujenzi wa shule hiyo utaanza rasmi mwezi wa 9 kwa madarasa 8. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Ni furaha kubwa mno, ni furaha kubwa mno kuwaona nyie mmekuja kutusapoti na kutuunga mkono katika sherehe yetu hii ya wadogo zangu wawili leo kufanya mambo ya mila. Karibuni sana. Ila nina salamu kutoka mwenyekiti wa CCM mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Peter Kiroya Toima. Tulimkaribisha kama boma, alikuwa afike lakini amepata udhuru, akanipigia simu akasema nilete salamu zake. Salamu zake ni hizi. Kama mnavyojua, sisi tulikwenda kumuomba atusaidie kuhusu ujenzi wa shule ya msingi katika kitongoji chetu cha Mbopong. Kama mnavyojua ya kwamba shule ya msingi ni mbali kutoka hapa kilomita zaidi ya 20. Tukaenda na uongozi wa kitongoji hiki tukiongozwa pia na mwenyekiti wetu wa kata Angorai. Tukaenda Simanjiro kumwendea mzee Toima na akatupokea, tukamueleza shida yetu na akafunga safari akaja hapa, akaja kuona kazi nzuri tuliyofanya kama wana kitongoji kuanza kujenga darasa kwa ajili ya watoto wetu. Tumejenga darasa kwa nguvu za wananchi hapa, tumejenga darasa moja, tukamleta akafika naye akatuunga mkono na akakubali ombi letu kwamba atatujengea madarasa 8. Sasa mwenyekiti wa CCM wa mkoa mzee Toima ameniambia niwape salamu hizo kwamba ombi lenu limekubaliwa na sasa mmepata darasa 8 na ujenzi unaanza mwezi wa 9 mwaka huu. Hongereni sana jamani, piga makofi. Haya makofi hayatoshi jamani. Tuidumishe mila yetu. Hii mila sio mbaya, tusije tukaletewa kuivuruga mila yetu. Yako mambo madogo madogo kwenye mila yetu ambayo kama mwenyekiti wetu wa wazazi alivyosema kwamba yako mambo madogo madogo kama ile ya kuwapiga vijana wetu picha bila kuwa na nguo yalikuwa yanafanyika, lakini yako mambo mazuri mengi sana katika mila yetu hii na desturi zetu ambazo tunapaswa kuziendeleza. Kama walivyosema wenzangu, sina budi kusema tudumishe pia kuwapeleka watoto shule, maana bila elimu hatuwezi kusonga mbele hata kidogo.
Mekure aata nanu hotuba kubwa na naidim atejo zaidi ya kusisitiza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kuanzia mwezi wa 7. Itoning'o? Maapiti pookin aapuo aijiandikisha. Mene mekipuo aijiandikisha au tusipoenda kujiandikisha hatutapata haki ya kupiga kura amu mikiata naa nkitambulishoni. Anaa imiyieu ilarikok? Anaa imiyieu niwoshokoko kura? Maapiti naa aijiandikisha. Ore naa enkae etejoki nai matonyok aapik inkera shule. Ina toki anyor nanu aimaki kila mahali nikienda. Ore tenakata nji peekindim aitasho tenewueji nikiro anaa irkiongozini linyi entiaraki apa sinche neyawaki yiok shule. Amu ewaita siyiok inkera ang'. Ore yiok irkorianga mee nikijo ing'ata apa yiok elimu, eitu ing'at iyiok amu eitu ing'at inkera ang'. Mawaita naa nkera shule. Ore eniare amu kingusiaitie duake te Ng'aruka naa kipuoito sii Upande nikipuoito aatum irmurran kunyinyik, kipuoito sii yiok irkorianka amuratisho. Mee nejia? Ore enkae amu kiata mila ang', mikintoki airuhusu iltung'anak metoosho ilayiok picha meeta irkarash.
Tusikose haki yetu ya msingi linapokuja daftari kujiandikisha, tukaacha kujiandikisha. Tutoke kwa wingi tukajiandikishe. Tulio wengi hapa hatuna vitambulisho vya NIDA. Tulikatazwa na wengine tulisema hicho sisi hatuna umuhimu nacho. Leo kuna mambo mengi yanasimama kwa sababu ya mtu kukosa kitambulisho cha NIDA. Sasa daftari litakapoanza, sisi kama chama tutapita kwenye maeneo yetu. Inawezekana tusionane na watu wote, lakini tuliopo hapa tukawa wawakilishwa kuwaambia wenzetu daftari la mpiga kura linapokuja tukajiandikishe. CCM oye! Mfereji oye!